Tunakwenda Wizara ya Fedha. Nimwite sasa Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 99 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vifaa vinavyoingizwa kutoka nje na watu wanaojihusisha na ufugaji wa samaki na kilimo ambavyo kamishna ameridhika kuwa ni kwa matumizi katika sekta ya ufugaji wa samaki vimeondolewa ushuru wa forodha kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo A cha sehemu B ya jedwali la 5 la sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani imetoa msamaha wa VAT kwenye uingizwaji wa vyakula vya mifugo ikiwemo vyakula vya samaki vinavyotambuliwa na HS kodi 2309 chini ya utaratibu wa utozaji wa ushuru wa pamoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Msongozi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini napenda kuuliza kwamba je, ni lini serikali itajipanga kuhakikisha kwamba vikundi vya wanawake na vijana katika mkoa wa Ruvuma vinawezeshwa ili kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya usindikaji wa chakula cha mifugo? Swali B. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ina mpango gani wa kuweka ruzuku katika chakula cha mifugo? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jacqueline kwa ufuatiliaji wa vikundi vya kina mama, na ndio maana kila wakati huwa wanamchagua na tunamuombea uchaguzi ujao wamchague tena kwa sababu anawakilisha vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imerejesha fedha zile kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya kina mama, vijana pamoja na makundi maalum kwa utaratibu mpya, na uratibu wa vikundi hivi ili viweze kupata mikopo na kuweza kufanya shughuli za usindikaji vitaendelea kuratibiwa, na ndani ya serikali ni moja ya jambo ambalo tunalifanya na tena linafanyika kwa kuzingatia kanda, shughuli zinazofanyika katika kanda mbalimbali. Kwa hiyo katika ukanda ule vikundi hivyo vya usindikaji vitafanyika na maeneo mengine kufatana na mazao yanayozalishwa katika maeneo husika. Na kwa upande wa ruzuku ya vyakula vya mifugo tunaendelea kuongea na sectors ili kuweza kuona maeneo ambayo yanastahili kupata ruzuku. Tayari tunafanya katika baadhi ya maeneo ambako serikali inatoa ruzuku. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ruzuku katika sectors mbalimbali kwa kuzingatia upatikanaji wa bajeti.
Mheshimiwa Mahawanga, nilikuwa na Mheshimiwa Justina Rahi kwanza, alafu tafuatiwa Mheshimiwa Mahawanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza ni mpango gani wa serikali kupunguza kodi kama sio kutoa ruzuku kwa viwanda vyetu vya ndani vinavyotengeneza vyakula vya mifugo kuliko kuingiza vyakula vya mifugo kutoka nje?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge ametoa wazo zuri, serikali tunalipokea, na kwa kuwa tayari tunaenda kwenye utaratibu wa kuandaa bajeti mpya ya mwaka 25/26, Kwenye hatua za kikodi, haya ni mawazo mazuri ambayo tutayaweka kwenye kuyafanyia kazi, na kimsingi tumekuwa tukifanya sana hiyo kwenye sera yetu ya import substitution, kuongeza, kutoa unafuu ama vivutio kwenye wazalishaji wa ndani wa kila kitu kinachozalishwa ndani, ili tuweze kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa zile bidhaa ambazo tunaweza tukazizalisha kikamilifu ndani ya nchi.
Mheshimiwa Janet Mahawanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwa namna gani serikali inaweza kusaidia uzalishaji wa chakula nchini badala ya kutegemea uagizaji?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Kama nilivyosema katika swali lililotangulia, serikali tunaweka vivutio kwenye uzalishaji wa bidhaa hizo kwa wazalishaji wa ndani, lengo ikiwa ni kujitosheleza ndani ya nchi ili kuweza kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ambao kiuchumi una madhara tunapokuwa na uagizaji mwingi wa bidhaa kutoka nje. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutakapokaa na kamati yetu ya budget tutaendelea kupitia item by item ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo mengi ambayo uzalishaji wake unafanyika ndani. Mheshimiwa mbunge ameuliza maswali ya msingi, anaupiga mwingi kama ile timu ambayo hata ikifungwa haitumi wazee kufanya press.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako.